Watu wamekufa, watu wamekufa grupe basi, kila mtu kwenye iko alee tu, watu wamekufia musale ya Katoliki, musale ya Katoliki ya Caritas hapa pembeni kwa hospitali ya nani ya Kisangani, Kurute Beni, wamelunguza na manyumba yote ya nini ya vimba wenye
Kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri mashariki mwa DRC, lakini pia dunia nzima. Ujambo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa salama usalimini popote unapoendelea kutusikiliza vema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako. Mbele ya yote tunawaombeni radhi kwa kutokuwa pamoja takribani kwa siku 3 sasa, na hiyo ni kutokana na changamoto za kikazi. Lakini leo msikilizaji, tuko hapa kukujuza yote yanayojiri mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na miongoni mwa yale ambayo utakuja kuyasikia ni kuhusiana na mauaji ambayo imeripotiwa huko mkoani Ituri ambako takribani watu 40 wameuawa na wanamgambo wa ADF mkoani Ituri kwenye kijiji cha Komanda. Lakini pia utakujuza kuhusiana na mradi wa ujenzi wa barabara za mitaa ndani ya mji wa Baraka umeanzishwa rasmi jaribio la kwanza Jumamosi ya tarehe 26 Julai mwaka wa 2025. Na mwishowe tutakujuza msikilizaji na mtazamaji wetu kuhusiana na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC vimekanusha vikali madai ya kundi lenye silaha MRDP Twirwaneho kuwa wanamgambo wa FDLR waliofunzwa Burundi kwa ajili ya kwenda kuangamiza kabila la Wanyamulenge. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, nakusihi kusubscribe chaneli yetu, kucomment, lakini pia kushare kwa walio wengi, inaendelee kupata habari zetu kama utakavyokuwa unazipata wewe. Kisha kwenye comment utuambie unatufuata kutoka nchi gani. Na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari, tukianza na habari kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, ndani ya mji wa Baraka, ambako mradi wa ujenzi wa barabara za mitaa ndani ya mji wa Baraka umeanzishwa jaribio la kwanza Jumamosi ya tarehe 26 Julai mwaka wa 2025, naye waziri askanaye na masuala ya miundombinu. Hiyo ni baada ya kuwasili kwake mjini Baraka waziri huyo pamoja na waziri askaye na elimu kwenye msafara mmoja na shirika ambalo litakuja kutekeleza kazi hizo za ujenzi wa barabara wa lami ndani ya mji wa Baraka. Mheshimiwa Waziri Josh Kibonge Babingwa ameanza kuonesha nini hasa lengo la ziara yake ndani ya mji wa Baraka na kazi ambazo zitakuja kufanyika hivi karibuni.
Baraka oye! Oye! Territoire ya Fizi oye! Oye! Province ya Sud Kivu oye! Oye! Gouverneur wetu Jean-Jacques Purusi oye! Oye! Na VG wetu Jean-Jacques Elakano oye! Oye! Ninashukuru sana kufika hapa. Vile munajua mie niko ministre ya ITPR, ministre ya travaux publics, ya affaires foncières, urbanisme, habitat na hydrocarbures. Na kama mie niko hapa leo, inaonesha kama ni instruction ya liwali wetu gouverneur de province Jean-Jacques Purusi Sadiki njo amenituma hapa. Munaona karibu yangu tuko na societe ASEK ya Burundi. Societe hiyo njo tunakuya pamoja juu tufanye ba lancement ya étude géotechnique et topographique afin tuchiffrer programme, tuchiffrer projet yetu kama itakuwa ngapi, juu tuanze kazi ya pavage mu ville ya Baraka. Na vile munajua Iko programme ya gouvernement provincial initié kwa ye peke liwali wetu Jean-Jacques Purusi Sadiki. Hiyo pesa tuko nazipata en partenariat na Club des Pétroliers, na hiyo pesa itakuwa déversée mubakazi ya infrastructure. Ya pili, ninipenda mujue kama protocole gouvernement provincial signé par son excellence ye peke liwali wetu na Club des Pétroliers iko protocole ya kutaxer 842 $ par camion ya citerne, na hiyo pesa ndio itasaidia ye peke liwali atie en place programme yake ya infrastructure ya kujenga barabara. Tuko na pesa leo, tuko na plus de 700 000 $ logé mu compte yetu, na tuko na chunga bapesa zingine zitaingia juu tulancer hiyo programme. Donc na profite ni remercier population ya Baraka, population ya Sud Kivu na population na ba patriote zetu wazalendo, kwa sababu vile mnajua wazalendo wako na tuappuyer d'abord mu cadre ya sécurité, mais aussi wako na appuyer gouverneur wetu mu cadre ya projet za développement, kwa sababu balisema il faut tuyue tutie différence entre vita na maendeleo, na njo biko na tuappuyer mui kazi ya maendeleo, na tunafika pa leo bataanza société ES itaanza kazi ya kufanya ba étude géotechnique, na musa kidogo tutarudia tena hapa juu ya kufanya sasa lancement officiel ya pavage. Donc mi nalomba société, nalomba wakaaji ya Baraka muunge société ESEK mkono, mubasaidie mukazi batafanya musécurité na mubitu yote.
Baada ya ujumbe huo, walitumia fursa hiyo kuzunguka ndani ya mji wa Baraka ili kujifunza udongo wakiwa pamoja na shirika hilo ambalo litatekeleza kazi hizo. Na baada ya kuzunguka, meya wa jiji la Baraka kwa muda Bi Emerite Tabisha Mungelwa amepokea mradi huo kwa furaha na kukumbatia. Huyo alisema yafuatayo.
Tumewapokea waziri, ni waziri wawili, lakini umoja ndo anahusika na hii ujenzi wa mabarabara tuiseme hivyo, na vitu vingine kadhalika. Tumempokea kweli, ni mgeni wetu rasmi na wa heshima, kwa sababu watu wanania, wanalia kuna miaka mingi sana ya kwamba tupate barabara, na ikiwa tunaona mradi ambao unatuletea barabara, raia iko na furahi sana. Na waona kila mara wanafika ofisini, wengine wanapiga simu wanasema ni lini sasa barabara itaanza. Wanaanza kama vile kuvunjika moyo, labda haitafika. Kwa wale wote ambao wako wanavunjika moyo, ninaamini kama ujio wa waziri wetu unakuja tena kuongeza kutupatia moyo ya kwamba ahadi itakuwa na ile ambayo iko shauku yetu kwa kupata barabara itaonekana. Mradi huu tunafurahia sana. Tunasema shukurani zetu za dhati kwa guvernere wetu Jean-Jacques Purusi, kwani tumekwisha kupata wa guvernere wengi sana, wengi Sud Kivu, lakini hatukuwahi kupata mmoja ambaye amepata ndoto kama hii kutuambia kwamba atatujengea barabara. Tunamwombea Mwenyezi Mungu maadui na vingine vyote vizitenge, viende mbali, visimkute, visimuone, ili mradi huu vile ya Baraka ipate barabara, watu wa Baraka waone macho inapendeza kuishi Baraka na wasikie furaha ya kuishi kwao. Ni hiyo shukurani yetu. Tunashukuru pia ujenzi ambao utakuwa na wataalamu wa kutoka nchi jirani Burundi. Hapa tukisema Burundi ni wazungu wametutilia mipaka, lakini historia ya maisha ya Wabembe na Burundi ni watu wamoja kwa hali zote za maisha. Tunasema karibu kwao Na sisi wote tutawaunga mkono na tunakwisha kuwaunga mkono, tutakuwa pamoja wakati wanaanza kazi na wakati wanamaliza kazi. Ieleweke ya kwamba kwa raia yote ya kwamba hatuanze ujenzi leo, wanakuja kufanya kujifunza udongo, kufanya utafiti na kutia thamani ya kazi ambao watafanya. Mifereji hiyo ambao watatia wanaita mapave, sijue ni nini Mswahili, ambao watatutilia, inaomba kazi waone ni udongo gani, barabara ziko namna gani. Ndio maana naambia tena raia kazi ya Salongo, naambia tena raia wale ambao walijenga barabara ile mabone ambayo ilienda inaingia ingia mubarabara, kazi ipo, hatuwezi kuachilia. Mradi huu unakuja kutupatia kutuunga mkono sana. Tutatia mifereji na barabara itakuwa mzuri, na wale wote ambao wamejenga kwa moyo wao, kwa upendo wa nchi, kwa uzalendo wao, tunawapenda sana, na ana kama wenyewe kwa moyo mkunjufu wataanza kubomoa nyumba na kuacha barabara wazi, ili sisi wote tupendezwe na vile yetu tunaiunda ni sisi wenyewe. Mungu ametupa ardhi, lakini kuipendeza, kuitia vizuri ni sisi sasa, akili ya sisi watu ambao ametupatia. Kwa hiyo mujiandae kwa kuvunja nyumba zenu, mujiandae kwa kuangalia zile maborne zitakuja kwa kuondolewa, kutiliwa nafasi, na mjiandae kwa kupokea kitu kizuri. Tuumbe vile yetu pamoja, ndio kwenye kunazalika mtoto akukose maumivu.
Na sasa tujielekeze huko mkoani Ituri. Unaambiwa machafuko yamevuka idadi mashariki mwa DRC. Tukitupilia mbali yale yanayoripotiwa huko Bukavu na Goma, huko mkoani Ituri mambo ni mabaya zaidi. Taarifa tulizonazo ni kwamba zaidi ya watu 40 wameuawa kikatili na wanamgambo wa ADF mkoani Ituri kwenye kijiji cha Komanda. Bali na kutekeleza kitendo hicho cha unyama dhidi ya raia, waasi hao wa ADF waliunguza pia makazi ya raia, kitu ambacho kinapelekea idadi kamili ya vifo visijulikane, maana kuna familia ambazo zimechomwa moto zikiwa ndani. Hizi hapa ni sauti za wale walionusurika kifo na wakiwalia wapendwa wao.
Watu wamekufa, watu wamekufa, groupe basi kila mtu kwenye iko alee tu, watu wamekufia musale ya Katoliki, musale ya Katoliki ya Caritas hapa pembeni kwa hospitali ya nani ya Kisangani, Rute Beni wamelunguza na manyumba yote ya nini ya Bimba wenyeko pale Musandre ya Kamondi, nyumba zote Rute Beni wamelunguza lunguza ovyo, hakuna cha kufanya. Basi hakuna cha kufanya, watu wamekufa, wamekufa. Konde ya watu napasha kuwa hapa kwanza, nimekonde 35 personnes, 35 personnes nimelala. Basi tulie pamoja na wengine, tulie sisi kwa sisi, vraiment hakuna vya kufanya, hakuna mwenye na kufisha leo, si 40 personnes. Watu wamekufa, wamekufa groupe hapa Komanda, tuko mukilio ya sana, manyumba zimelungula, manyumba zimelungula, watu wamekufa, watu wengine wamebebewa.
Tukio hili limeripotiwa muda mchache baada ya Uganda kupeleka vikosi vyake mkoani Ituri Ijumaa ya tarehe 25 Julai mwaka wa 2025 ili kutekeleza harakati za msako wa vikundi vyenye silaha mkoani Ituri, hususan na kusambaratisha kundi la kigaidi la ADF ambalo linahusika na mauaji mengi dhidi ya raia wa taifa la Kongo. Ni takribani magari 21 ya kijeshi kutoka Uganda ndiyo imevuka mpaka kupitia kituo cha Foroza cha Magagi cha Mahagi kuelekea Fataki katika eneo la Jugu. Kuwasili kwa msafara huu kunajiri kufuatia mashambulizi mabaya ya hivi karibuni yaliyotekelezwa maeneo ya Jugu.
Wito wa kukabiliana na makundi yote yenye silaha, kiongozi wa majeshi wa Uganda alilaani vikali unyanyasaji unaofanywa na wanamgambo wa Codeco na aliwapa siku 4 wawe tayari wameshaweka silaha zao chini. Lakini mpaka sasa bado mauaji yanaendelea huko mkoani Ituri, ambako leo vilio vinatanda kote maeneo ya Komanda, ambako takriban watu 40 wamepoteza maisha. Na kama nilivyokujuza kwenye mtasari wa habari zetu za asubuhi ya leo, vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC vimekanusha vikali madai ya kundi lenye silaha la MRDP Twirwaneho kuwa wapiganaji wa FDLR waliofunzwa Burundi wameingia nchini DRC kwa lengo la kuwamaliza kabila la Wanyamulenge. Katika taarifa iliyotolewa Julai 26 mwaka wa 2025, Meja Jemedari Sylvain Ekenge, msemaji wa jeshi la FARDC, ametaja madai hayo hayana msingi. Amesema pia kuwa madai hayo ni jaribio la kupotosha maoni ya umma na pia ni kutaka kuharibu azimio za amani zilizoendelea ikiwemo mchakato wa Washington lakini pia Doha. FARDC imedai kuwa na habari zilizothibitishwa kuhusu mpango wa mauaji unaopangwa kufanyika Minembwe, Kivu ya Kusini. Mpango huu unadaiwa kuhusisha kundi la Twirwaneho kwa ushirikiano na Red Tabara, kundi lingine lenye silaha linalofanya kazi katika eneo hilo. Kulingana na taarifa za FARDC ni kwamba lengo la mpango huu ni kusababisha mzozo wa kitaifa na kuzilaumu serikali ya DRC na Burundi. Kufuatia hali hii, jeshi la Kongo limelaani vikali nia ya uhalifu ya makundi haya yenye silaha na azimio yao ya kuhamisha juhudi za kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. DRC imesema kwamba imegundua mpango ambao vikosi hivi vinataka kutekeleza ili waivishe kesi ya kwamba ni serikali ya DRC ndiyo imetekeleza tukio hilo la kuwaua Wanyamulenge ili kuyumbisha kile ambacho kimewekewa saini huko Doha, lakini pia Washington. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hii ni Amani TV Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yetu, tunakualika kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare kwa walio wengi ili naendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Mpaka hapa sina la ziada, naomba tu nikushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mpaka tamati. Tukutane tena katika habari zetu za hapo baadaye, ambako unaendelea kufuatilia kile ambacho inaendelea huko Bukavu, ambako wanafunzi wa chuo kikuu kinachohusika na uganga ISTEM wameshikwa na waasi wa M23 na kupelekwa mpaka sasa miongoni hawajulikani wapi walipo. Taarifa hizi utazipata katika habari zetu za hapo baadaye. Asante kwa muda wako.